Uamuzi wa Rais Donald Trump wa Marekani wa kusitisha ufadhili kwa shirika la afya duniani WHO umekosolewa na mataifa mbalimbali duniani. Rais Donald Trump ametangaza kusimamisha ufadhili kwa shirika hilo akilituhumu kushindwa kulishughulikia ipasavyo janga la virusi vya korona. China imeiomba Marekani kuendelea kuisaidia WHO na kudai kuwa uamuzi huo wa Marekani huenda ukaathiri mataifa yote duniani. Marekani ndiye mchangiaji mkubwa wa bajeti ya WHO akitoa asilimia 15 kwa mwaka 2019 sawa na dola milioni 400. Hatua Marekani inakuja huku WHO ikitoa mwito wa kusaka dola bilioni 1 ili kukabiliana na korona. Mjini Berlin, waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Heiko Maas amezungumzia uamuzi huu wa Marekani akisema uimarishwaji wa shirika hilo ni moja uwekezaji muhimu.